Kwa kweli mwanaume anaonekana bado ana chembe chembe ya kumpenda mke wake. Sasa atanijua mimi ndio Ana. Ukisikia mwingine ni photocopy. Nataka ile dawa nimpake leo ili kesho tu amfukuze mke wake. Mimi ndo nakuwa mama mwenye mjengo, mama mwenye mamlaka. Nachomwonea huruma, hata mama yake akitaka kumtumia pesa sasa hivi, mimi ndo ataniomba ruhusa. Yote atakayeomba pesa nitajua nani kamwomba pesa mume wangu. Sasa nakuweka kiganjani, my dear, utanisamee. Jamani. Huenda Mwenyezi Mungu jamani kanisikia kilio changu. Mume wangu nimeanza kumuona ameanza kubadilika kabisa, sio kwa maneno yale ya jana jamani, yalinikosha yakanipunguzia maumivu niliyokuwa nayo. Basi na lile busu lake ndo nilielewa kabisa. Lakini kweli jamani amebadilika au alikuwa ananizuga tu? Nani anayejua? Lakini navyojua ni Mungu tu ameamua jamani, na mimi kunisikiza kilio changu. Najua mume wangu kwa yale maneno lazima anamfukuze. Nibaki mwenyewe na mume wangu jamani, nampenda mume wangu mwenzenu, sina mwingine zaidi yake. Mimi hata kwa nyumbani sitaki hata kwenda, nitabaki hapa hapa na mume wangu kipenzi. Jamani, acha mimi nifurahi. Kwa umevaa nguo nyeusi hivyo, kuna msiba wapi? Mbona hatualikani? Kuona hapo umehisi umepigilia mwenyewe maskini. Hawezi tu kajiongeza. Kwa ile safari ya kwenda kwenu ilishia wapi? Ngoja nikwambie, mimi leo sitaki nikufiche. Mwenzio napambana, nafanya kila kitu ili tunaweze kumiliki mume wako ipasavyo. Yaani nataka awe ananiwaza mimi tu na hii nyumba pamoja na mume wako. Nataka vyote nivimiliki mimi na huo uwezo ninao. Usiniulize nimetumia nini, lakini mwenzangu, badala hata uvae nguo za kumtega mume wako, unavaa nguo nyeusi. Aliyekuambia mwanaume anavutiwa na nguo nyeusi nani? Utakalia hivyo hivyo, humpati tena huyo mwanaume. Nakupa pole sana dadangu. Sijui bosi, nishasahau hata zamani nilikuwa nakuhitaji. Nataka leo Ana uniambie ukweli, unatumia nini? Na ni kwa nini unajiamini hivyo? Sio bure. Acha jamani mimi nishangilie. Swali zuri sana jamani. Natumia dawa na ndio maana ninajiamini. Na kama nilivyokuambia, nitamiliki kila kitu ulichonacho. Sio mme wako, sio nyumba, sio pesa zenu, zote nitaziweka mkononi mwangu. By the way, mme wako simpendi. Nilichopenda mimi ni pesa na mali mlizonazo upo. Leo sijataka kuficha chochote, maana ninajua siku yako ya kutupisha humu ndani imeshafika. Sukuma mlango, upo wazi. Wow my dear, nimekumisi sana. Naomba unikumbatie my dear.
Ujue nilipita tu hapa kukuangalia, kuna sehemu naelekea. Sawa, nitarudi nikiwa natoka kule nitapita hapa kwako. Ujue nisipokuona wewe yani sina amani kabisa. Kwa hiyo nafanya lolote vyovyote kwa njia yoyote ile, ili mradi nikuone wewe, ili siku yangu iende vizuri. Nakupenda sana.
Karibu. Wow, mme wangu jamani, nilikuwa nimekumisi sana. Karibu.
We mwanamke wewe, yaani sikutegemea wala sikujua kama wewe ni mchawi kiasi hiki. Mwanamke gani? Mwanamke hujui kupendwa, mwanamke hujui kupenda, yaani mwanamke upo upo tu. Yaani katika vitu ambavyo nilikosea katika maisha yangu mimi ni kukuoa wewe. Najuta kwa nini nilikuoa wewe, mwanamke barazuri mkubwa wewe, kisokoro kwinyo, mwanamke una haya. Kuanzia sasa hivi sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu, naomba unipishe, niache na maisha yangu. Talaka yako nishaandika, nakupa talaka, ondoka hapa. Na mimi na wewe hatujuani, kawaambia na wazazi wako mimi sio mkulima wao, wasinijue. Sitaki kabisa, wala nisije nikaona unatia sura yako kwenye nyumba yangu, nitakuua, nitakukata hizo miguu zako. Pumbavu, sura kama ya shetani.
Yaani kweli mme wangu unanifukuza leo mimi kama mbwa jamani.
Utafikiri hizi mali hatujatafuta wote. Kumbuka mme wangu, hizi mali tumezihangaikia wote. Mpaka leo zinakupa kiburi. Unafikiri Ana anakupenda? Ana anakutumia tu mme wangu kwa sababu ya pesa ulizonazo. Leo ameniambia kabisa ukweli, anasema hana upendo na wewe hata kidogo, lakini amekupenda wewe kwa sababu tu ya pesa. Najua hauwezi ukaniamini. Acha mimi niondoke, najua ipo siku utanikumbuka. Mungu yupo mme wangu, atakulipa kwa kila kitu ulichonifanyia.
Aya, sasa naona umemaliza kuongea utopolo wako, changanya mbaliga, gari na kusubiri nje, ondoka kwenye nyumba yangu.
Jamani, hatimaye kazi yangu nimeenda kuikamilisha. Huyu Bimdashi najua leo lazima aondoke, iwe isiwe, mimi ndio Ana, ukisikia mwingine ni kopi. Najua leo muda si mrefu tu nitasikia habari njema. Sukuma mlango. Wow, nahisi tu jamani, hapa nimeletewa habari njema.
Baby, yani leo na bonge moja la surprise. I say, natumaini hautaamini. Yani ile punda kule nyumbani nimeifungashia vilago vyake. Kwa very soon, my heart, my dear, my wife to be, unahamia nyumbani kwako, tunaishi pamoja, kila kitu unaweka sawa. Na sasa hivi ni kutoa wasiwasi, nipo kwenye mipango ya kuandaa ndoa, nikakutambulishe nyumbani, wazazi na ndugu wakujue. I don't care watu watasema nini, lakini ndo maamuzi niliyoyaamua mpenzi wangu. I love you, I love you, I love you, I love you so much my dear.
Aise, nimefurahi sana jamani, kipenzi, unajua kunifurahisha sana. Afadhali leo jamani umemtoa Bimdashi jamani, kwani alikuwa anatuzibia sana mambo yetu mengi tusiweze kuyafanya. Sasa hivi nakuwa mama mwenye nyumba, umenipa heshima kubwa sana kweli. Nimeamini unanipenda 100% na kuahidi hautaweza kujutia kuwa na mimi.
I say wewe mwanamke usinitie kesi hapa mimi nikaenda kufungwa bure. Usitake tugawane majengo ya serikali hapa. Mimi niende jela, wewe uende mochwari. Nakwambia hivi, nakupa masaa mawili humu ndani sikuone. Changanya miguu zako, kusema furushi yako, toka kwenye nyumba yangu. Wewe mwanamke gani unaniganda kama kupe utake kuachika? Hebu achana na mimi bwana.
Acheni jamani, mimi nishangilie, nashangilia ushindi wangu jamani. Yote tisa jamani, ashukuriwe sana shoga yangu. Kweli shoga yangu wewe ni mganga kiboko sana. Nakuombea maisha marefu sana kwa Mwenyezi Mungu ili tuendelee kuwanyosha. Hapa ni mwendo wa dozi.